Asai ufahamu wangu uko vizuri.
Mwanangu alipata uniform na viatu. Shukuru alipopata hivyo alikuwa anakuja vizuri skuli, kwa sababu mimi uwezo wangu si mkubwa kifo. Lakini alipopata uniform na viatu nashukuru, na ikaja kama miongoni wanafunzi wanavyokuja skuli kikawaida.
Ilikuwa suruali zetu nyingi ilikuwa zimechanika, makalio kwa hazifai, zimetoboka. Wakaja msaada akatupa, najisikia vizuri, nakuja skuli wasafi, soma, ufaulu.
Hapo nyuma kabla skuli yetu ilikuwa imechoka, ni muda mrefu sana skuli yetu ilikuwa haijapata marekebisho, haijapata matengenezo. Kwa hiyo baada ya kuja ufadhili wetu wa SOS tunashukuru alhamdulillah, skuli yetu yani iko vizuri, wanafunzi wao wenyewe wanapenda hasa manake wanakuwa wanajigamba mpaka mitaani, skuli yetu ni nzuri. Hata akija mgeni basi wenyewe wanashangaa, he, skuli yenu iko vizuri sana hasa. Kwa hiyo kusema kweli kimazingira skuli yetu iko vizuri.
Kabla ya kupata mafunzo ya SOS au mbinu za SOS ilikuwa kidogo ufaulu ilikuwa kidogo, lakini badala ya kupata mafunzo ya SOS wanafunzi wamekuwa wana uelewa zaidi, na sisi walimu tumepata mbinu mbadala za kuweza kuwafanya wanafunzi wakaweza kuwafahamu masomo.
Walimu wakiingia darasani wanakuwa wanatusomesha, wanajadili, wanakuwa wakisomesha na kutuambia mshafahamu, kama mshafahamu wanatunyanyua moja moja ili tujibu maswali. Tunajibu maswali vizuri, tunapata muda wa kuendelea.
Wanafunzi wangu walikuwa wanaishia max 50, 60, 70. Lakini kwa sasa baada ya kupata mafunzo wakayapokea na kufurahia, ninapofanya assessment, yani test ama examination, basi wanafunzi wangu wanapanda mpaka 90, 95, anashuka basi na max 80, kuonyesha kwamba wanafunzi wamefahamu na wanafurahia mafunzo hayo.
Alikuwa mwanzo natokea nafasi za huko 50 huko, lakini kwa sasa hivi natokea kwenye watu wa 10. Walimu wamesaidia nikaja hadi huku chini.
Mafunzo tuliyopata kwa kupitia SOS yametubadilisha, yametutoa katika hali moja ambayo ilikuwa kidogo ni hali ya maendeleo, lakini sio maendeleo yale yalopiga hatua zaidi, na kutufanya sasa hivi tumepiga hatua na kuweza kujiamini, na tunasema tumejiamini vya kutosha katika ufundishaji wetu, na pia wanafunzi tunaweza tukawafundisha au na wanafunzi wanaweza wakatuelewa vizuri, na pia tunatarajia kama mafanikio yetu yatakuwa ya hali ya juu.